Wewe Mr. Thomas babu, yaani umekaa mfuko wa bura babu.
Just tell me Robert Babu.
Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Jani, Jani, Jani. Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nchi yake.
Jani, station gani hiyo?
Jani. Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe John, sinaambia unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Lenzi.
Of course ni wakati wa kitu kinaitwa Lens. Unasikiliza Supa Breakfast EastAfricaRadio. Mimi ni Samson Charles, niko na John Lupokela. Tuko vivyo na Kisa Daniel. Tunakwenda mpaka majira ya saa 3 kamili za asubuhi. Kwa sasa ni saa 12 na dakika 33, lakini inakaribia kuwa na dakika 34. Sawa sawa eh? Nimeshakwambia bwana, kama unahitajika kazini saa 2, saa hizi natakiwa uwe umeshatoka ndani ya nusu saa iliyopita, uwe barabarani. Hasa kama upo Dar es Salaam na kama hauna bodaboda wako.
Kabisa. No.
Kama una bodaboda wako, toka saa 1.
Haina shida, haina shida.
Maana Tanzania, moja kati ya vitu wa Tanzania wanamiliki na bodaboda wangu. Wewe ngoja nimpigie bodaboda wangu.
Sasa kwenye hiyo inawezekana bodaboda ikawa sehemu pia ya mirathi. Mirathi wako.
Kwa jamani,
Vitu unavyomiliki.
mabodaboda huwa mnamilikiwa bila kujijua. Sijui kama mna hiyo taarifa. Taarifa tulizonazo sisi, wewe ni bodaboda wa mtu. Ngoja nimpigie bodaboda wangu.
Kila mtu ana mtoo mwingine.
Sawa bana. Kwa hiyo kama una bodaboda wako utawahi kazini, lakini pia aendeshe kwa usalama. Maana najua ushawahi kupitishwa abeli huku lori huku lori, afu boda anapita katikati anakuambia weka miguu vizuri, tunakatiza pale.
Bwana.
Alafu kuna bonge la container, hiyo container haijafungwa vizuri.
Sema wanatusaidia kumkumbuka Muumba. Unajua kwenye matukio kama haya ndo walau unapata hata muda kidogo wa kutafakari ukuu wa Mungu.
Unasali. Ila kweli. Kuna eneo unapita unajiuliza hivi tumepitaje pale?
Ndio.
Lakini cha pili unakuja kujiuliza, huyu mtu hata kama anavuta bangi hivi hajipendi? Yaani boda anakatiza eneo.
Yaani katika vitu ambavyo mimi niliwahi kushauri, sasa sijui kama ni kitaalamu, sio ni kisayansi. Unajua ile tenki la mafuta lingetolewa pale mbele. Unajua ile petroli ina alkoholi. Ukifuatilia kwa makini, asilimia kubwa ya wanaoendesha hivi vyombo vya moto hususan bodaboda hawa wanalewa bila kujua. Ile alkoholi ile inayopatikana kwenye ile petroli.
Ila kweli. Kwa hiyo tenki liwekwe nyuma.
Hali weka hata nyuma shehe.
Kweli.
Wewe hujafuatilia karibia asilimia kubwa bodaboda wote. Yaani iwe yako binafsi, iwe ya biashara.
Mimi naamini utafiti unapigwa kwa utafiti. Mimi nakuaminia.
Mimi si mtafiti mwandamizi.
Upo sahihi kabisa. Maana da, hali si hali jamani.
Bwana, leo ni siku ya betri duniani.
Sawa. Siku ya betri.
Betri. Umechaji simu yako? Adhimisha.
Leo ni siku ya betri.
Shehe. Sasa leo
Sasa nyinyi mnaotuletea siku mmezidi.
yaani sasa hii siku
Mnaotuletea siku jamani mmezidi. Bwana kila kitu sasa kina siku. Sisi tutaishije sasa?
asubuhi na mapema nimekutana na ndugu yangu mmoja yuko amekwama barabarani na gari yake. Nikagundua tu betri inaadhimisha.
Battery day.
Betri ilikuwa inaadhimisha siku yake.
Na betri kwa 70% betri zote duniani zinatoka kwenye madini yanayotengenezwa pale Kongo. Pale wanakopigana watu pale.
Kule kutoisha kwa.
Sawa? Kwa hiyo siku ya betri duniani jamani, pia tutambue Kongo na mchango mkubwa katika betri. Unaagizia tu simu unasema bana nipe MPH 5000. Ukubwa wa betri 5000, betri ikaikutwa nzima. Hivi unajua wenzako kisanga alichokutana nacho kule Kongo.
Bwana.
Kwa hiyo ni siku ya dunia itakuwa haina siku bila siku.
Sasa kutakuwa pia kuna siku ya makini duniani.
Makini.
Si wawe makini. Hawezi kukosekana mtumishi.
Hivi hamna siku ya kuoga duniani?
Ipo. Ipo, nitakutajia tarehe. Ikifika tutaadhimisha wote hapa.
Siku ya kupiga mswaki?
Zipo.
Hiyo naitaka.
Hiyo tutazungumza kwa upana. Tutamwalika pia daktari.
Poa, bwana, kwenye lenzi kunani leo bwana?
Bwana, leo ni kipekee zaidi. Sasa ili unielewe kipekee namaanisha nini? Tuanze kwanza na hiyo namba moja yetu hapo. Ya mama huyu mjane, alafu nitakujuza. Hii ni kumbukizi muhimu ya Disemba, ya tukio ambalo lilitokea mwezi Disemba mwaka 2024, lili trend sana. Lakini mama huyu ilianzia hapa.
Ah, jamani, lenzi yetu inaanzia hapa.
Babangu nina miaka 25 babangu. Sijafika mtaa huu nafukuzwa na watoto hawa. Sijafika mtaa huu nafukuzwa na watoto hawa. Nimewatoa ndani ya tumbo langu baba, watoto 8 na wawili nimezika babangu. Sina nyumba ya kukaa, sina chumba cha kukaa, nimekaa kama ndege na ruka ruka tu. Ya Rabbi. Sio. Huyo ndo mtoto shetani mkubwa, huyo ndo aloshika mali yote. Anatusitesa sisi ndani ya nyumba.
Hii nyumba sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako. Mwenyewe kafa.
Sina nyumba, umeniambia babangu na umetimiza ahadi yako baba. Umetimiza ahadi yako mwanangu.
Mheshimiwa hapa ndani. Huyu anatutia ndani kila mara huyu. Kesi za ajabu haja kituo cha Msimbazi ukakishika. Piga utakavyopiga. Wewe ndio umetushtaki. Wewe ndio kila kitu wewe.
Si watoto.
Basi basi.
Wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Basi basi.
Wafanyakazi hao waliokuwa hapa vibanda vote hivi. Toka baba yetu mzima mpaka anakufa hawamjui.
Wote wezi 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 wote wezi.
Sasa sawa, wafanyakazi hawamjui, wewe humjui?
Namjua, lakini alikuwa wapi babangu anakufa?
Ukataliwe ndani ya nyumba hii na mama wako. Unani yako, unani wako. Muulize kabla humu ndani.
Umesema vizuri sana.
Mtu anamtupa mamake ndani.
Wote hawamjui. Hata mimi siwajui. Wewe humjui?
Namjua, lakini aliachwa.
Kwa hiyo kwenye hati ya nyumba ushawahi kuiona?
Hati ya nyumba iko kwa Oilcom.
Imeandikwa ni sheria ya Kiislamu au sheria ya ardhi namba 4? Tusaidiane.
Babangu. Kesi yetu hao wametushtaki iko mahakamani. Wakili wetu anakuja. Haki yako Kiislamu, BAKWATA zipo, sheria zipo.
Huyu ni mama wa kwanza kuolewa. Alafu aliachika. Baada ya kuachika miaka 20 mzee hajafariki. Umefahamu? Miaka hiyo 20 hajamdai mzee wetu haki yake hapo hapo. Akaja kuolewa tena mamake nani?
Kwani mzee alikuwa hai kwa watu wa mirathi?
Mzee alipokuwa hai angedaiwa pa yeye hapo, angemdai haki yake pale pale. Na mzee wetu alikuwa katika msimamo wa dini, hawezi akamdhulumu. Laiti kama angekuwa amemdhulumu basi angempeleka katika nini, mahakama za Kiislamu, akamdai miaka yote hiyo 20.
Hii ilikuwa ni Disemba mwaka jana 2024.
Kwamba
Unajua kisa cha mama huyu ni mjane Fatma Awadh. Kilipata umaarufu sana baada ya aliyekuwa waziri wa ardhi wakati ule Mheshimiwa Jerry Silaa kuingilia kati sakata hili ambalo lilimuhusisha yeye na watoto wake wa kumzaa.
Jerry la.
Na yote hayo unajua chanzo chake ni nini?
Okay.
Mirathi.
Aha.
Marehemu hakuacha wosia. Marehemu hakuacha wosia, na hii
Ikawa bonge la so.
bonge la so. Na leo sasa ndo tumeamua tu tugusie kwa kina. Kwamba bwana hili jambo la wosia lipoje kwa Watanzania, lipoje kwa Waafrika?
Likoje? Aha.
Huo ndo mjadala wetu kwenye Lens hii leo, ambapo tunataka tuangazie sasa kwa kina.
Ndio. Tuangazie jambo ambalo wengine wanaita ni uchuro.
Wewe umeshaandika wosia?
Aya, mimi nishaandika.
Muhimu.
Nimeandika pia nikatamka. Au nitamke na hapa redioni.
Sasa wa kutamka ule ni ngumu kuuhifadhi.
Mimi nimeutamkia familia yangu.
Familia.
Unajua sasa hivi bana.
Sasa unajua kuna taratibu zake ili wosia pia utambulike kisheria. Kwa sababu wosia unapingwa.
Najua. Ni usio unapingwa.
Unapingwa. Mama huyu naye alimkuta mambo, wosia wake ulipingwa.
Unajua hapo nilikuwa nasikiliza huyo mama akakuuliza ni watoto ni wamewazaa yeye.
Watoto wake kuwazaa.
Watu watumboni.
We unasomaga Biblia kidogo?
Sio kidogo sana. Unajua mimi mchungaji.
Mimi najua mchungaji mwandamizi. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari ule wa 28, kuna hili neno ambalo mimi napenda sana kulitumia. Mungu akiagiza zaeni mkaongezeke. Sasa ngoja nitoe kidogo mahubiri kidogo. Unajua leo nimeamka na upako.
Kisa cha huyu mama kimenikumbusha neno hili kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa 28, Mwanzo 1. Unajua Mungu alisema zaeni mkaongezeke, lakini tafsiri sisisi ya wasomi wengi wanaotumia mistari ya Biblia kama ilivyo inaamini kwenye kuzaa kupata watoto. Lakini tafsiri ya kifalsafa kwenye Biblia neno zaeni mkaongezeke ina tafsiri pana zaidi. Nikupe moja. Hii kwenye falsafa tuna tafsiri kwamba kama mimi ni engineer, kuongezeka manake nitengeneze engineer mwingine. Kwa hiyo nakuwa nimejidabo nikaongezeka, yani nimetoa zao langu la kuongezeka katika kila eneo. Kama mimi ni kwenye sekta fulani, yani kuongezeka ni kusaidia mmoja kutengeneza kopi yako kwenye nafasi ambayo upo.
Kujaribu kuziba pengo.
Sasa pengo lizibiki.
Kujaribu nimesema, sijasema kuziba.
Vyema kabisa. Lakini na tafsiri sahihi sasa ya kuongezeka kibiblia ni sio kufyatua. Ile kufyatua ipo, lakini sio tafsiri ambayo imemaanishwa kifalsafa kwenye neno kama hili.
Kikubwa.
Kwa hiyo mama aliongeza dunia lakini wakati mwingine pia hakufanikiwa kuongezeka, kutengeneza watu kama yeye, ni moyo wake na nini ujambo, lakini hiyo tafakari yabidi utalipia kidogo.
Sawa.
Namba yangu unayo. Sasa kwenye lens tumesema tunazungumzia kwa kina swala hili la wosia na umuhimu wake. Umegusia hapa kwamba watu wanaogopa uchuro. Mara mwingine anasema oh nini. Hakuna takwimu rasmi, yani hakuna takwimu nyingi sana, lakini nilijaribu kupitia pitia baadhi ya ripoti na kuna taarifa ambayo iliwahi kutolewa na kabidhi wasii mkuu wa RITA. Hiyo ni cheo hicho.
Ndio.
Kabidhi mkuu wa RITA. Kabidhi wasii mkuu wa RITA huyu anaitwa Angela Anatori. Aliwahi kutoa ripoti yake Oktoba 20 mwaka 2022. Akisema kuwa wosia ambayo zilisajiliwa RITA kwa mwaka huo zilikuwa ni 1011 tu.
Ndio.
Na hata ripoti nyingine ya kituo cha jumuishi cha masuala ya familia Temeke ambayo pia ilitolewa Agosti 27 mwaka 2024 ilieleza kuwa 80% ya mashauri ya mirathi hayana wosia ulioachwa na marehemu.
No.
Unajua kifo hakina hodi. Sasa tumewauliza wananchi, kwa nini bwana hii swala la wosia mnalichukuliaje na kwa nini wengi hapendi kuandika wosia au kusema? Tuwasikize kwanza.
Watanzania wengi wanaogopa kuandika wosia kutokana na kwamba jamii zetu nyingi zimejengwa katika fikra potofu. Yaani jamii zetu nyingi zinaamini kwamba mtu anayeandika kwamba jamii zetu nyingi zimejengwa katika fikra potofu. Yaani jamii zetu nyingi zinaamini kwamba mtu anayeandika wosia ni mtu ambaye anajitabiria mambo mabaya ikiwemo hicho hicho kifo. That's why unakuta hatuandiki sana wosia kutokana na uoga. But kwa upande wangu mimi siandiki au sijai kuandika wosia kutokana na kwamba sina ninachomiliki tofauti na kamdomo. Take it by the way.
Naitwa Marita Marco David, ninakaa Moshi. Watanzania wengi wanafikiri kwamba wanao muda mwingi wa kuishi, kwa hiyo hili jambo wanalichukulia ni jambo la baadaye sana, kiasi kwamba baada ya kifo kunakuwa hakuna wosia wowote ulioandikwa wala kutolewa. Pili, Watanzania wengi kama tunavyofahamu wapo katika uchumi wa chini na wengine wapo katika uchumi wa kati. Kwa hiyo inawawia vigumu wao kuzifikia zile gharama ambazo anakuwa anazihitaji mwanasheria wakati wa kuandika wosia na wakati wa kutoa wosia. Lakini tatu, Watanzania wengi wanakuwa na ile uoga wa kufa. Kwa hiyo baada ya kuandika ule wosia, wasiwasi unakuwa ni mwingi kwamba wanaweza wakafariki mapema.
Sasa kwenye hili bwana, kwenye wosia bwana, unajua wakati mwingine pia huo unatumika ovyo. Kuna mzee mmoja yule mzee bwana, baada ya mkewe kufariki alikuwa na watoto wanne, wote wa kiume, mibaba haswa, watu wazima. Baada ya mkewe kufariki, yule mzee akawa ameandika wosia wake na kuweka. Of course aliuhifadhi kisheria kwa taratibu zote. Na katika wosia wake alieleza watoto wake kwamba kwenye msingi wa nyumba yao, msingi kuna ramani inayoonyesha kiwango cha utajiri ambacho aliwahi anachokimiliki ambacho alikificha kwa miaka mingi. Akiamini kwamba kitakuja kuwasaidia watoto wake.
Watoto.
Kwa hiyo baada ya kifo tu cha mzee, kikao pale ukasoma ule wosia, wale watoto wanne wote wa baba, wanaume yani. Wamekaa pale sasa, wosia wa mzee umeshaelekeza na ule wosia umesema katika ule msingi pale pia aliweka utaratibu wa mgawanyo wa hizo mali zenye thamani kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mzee alipofariki hata 40 haikufika, ndio bwana tubomoeni nyumba tuchukue hiyo nini tupate mwongozo. Kweli wakakaa pale kwa ushirikiano mzito, bomoa bomoa, chimba msingi, chimba, wakakuta hicho kama kiboksi hivi.
Ndio. Ndio.
Kweli kipo, mzee alikiweka. Kufungua ndani kuangalia ujumbe ambao mzee aliuacha kama ramani ama mwongozo. Ulikuwa umeandikwa maneno machache tu. Ulikuwa umeandikwa. Sasa kama nyie vidume kweli, haya jengeni nyumba yenu. Ujambo lakini.
Hilo bwana ni bonge moja la nani?
Mzee akaamua amalize shughuli maana pale wangezipiga.
Sasa bora huyo mzee bwana. Kuna mzee mmoja mimi namfahamu bana sasa hivi, Mungu amlaze pema. Yeye bwana alipofika enzi hizo, ilikuwa nchi fulani hivi, yeye alipokamatwa bwana, siku ndo akaandika sasa, alikamatwa kwa ishu ya wizi wa hela. Sasa waliokuja kumtazama akawa ameandika kwenye kikaratasi bwana. Kwa sababu akiwa kule watoto wake akamwambia, baba tunakufa njaa, umefungwa. Yakaandika karatasi bwana, jamani, yale mamilioni niliyoiba yako katika shamba hapo nyumbani nje. Kwa hiyo cha kufanya nyie chimbeni, mtakapofika mpaka kwenye kina fulani mtakuta au mamilioni. Sasa waliochukua walikuwa wana usalama ambao sio waaminifu, wakachukua kile karatasi bana. Wakasema kafikia kwenye shamba lake, watu wakaenda na majembe.
Ndio.
Wakalima ekari kama 3 hivi. Walivyomaliza, hatimaye sasa mzee akamwita mmoja wa watoto wake akamwambia, sasa mnaweza mkapanda mazao kwa ajili ya kuepuka njaa.
Vijana wameshawalimia.
Mshalimiwa tu.
Mzee wa hovyo kabisa. Bwana sasa haya mambo yanahitaji mwanasheria. Nilikwambia awali kwamba wosia unaweza ukapingwa. Hata kama wewe umeandika bwana, wewe mimi nataka hivi, watu wanakupinga hata kama marehemu.
Ndio. Chap chap tu.
Hatutaki marehemu wanakupinga. Kile unachokitaka watu, yani kisheria inaruhusiwa pia. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo lazima tuzingatie kwenye kuandika wosia.
Wosia. Aha.
Sasa huyu hapa mwanasheria ametufafanulia vizuri kinachotakiwa kwenye haya mambo.
Wosia anaandika mtu yoyote ambaye
Wosia anaandika mtu yoyote ambaye ni mwenye akili timamu, mtu mzima na pasipo kushurutishwa. Kuna wosia wa pamoja na wosia peke yako. Wosia wa pamoja una madhara yake. Mmoja akifariki, aliyekuwa hai hawezi kubadilisha, kitaendelea kile kile mpaka atakapokufa na huyo aliyekuwa hai. Kwa nini lazima uandike wosia? Wosia unaweza ukaeleza unataka uzikwe vipi. Bwana, mimi nataka nichomwe moto, mimi sitaki Dar es Salaam kuna joto, yani hata nizikwe tena hapa hapa, nipeleke Arusha. Hivi vitu unaweza ukaviandika kwenye wosia. Pia wosia unaweza ukaeleza nani asimamie watoto wako, labda umewaacha bado wadogo. Kwa hiyo si swala tu la mali. Kwa hiyo wosia una mambo mengi. Kwa hiyo andika tu hata kama una mali moja, kwa vile ambavyo ungependa wewe mambo yawe pale utakapofariki. Je, unaweza kupinga wosia? Wosia umeshaandikwa kabisa. Je, unaweza kupinga? Ndio, unaweza kupinga, lakini sababu za msingi zitakuwa zile zile, kwamba wosia huu na upinga kwa sababu kuna walisi hawakuwa wametajwa. Kwa sababu haki ya kurithi ni vigezo vikuu viwili: mwe mna uhusiano wa kidamu ama mna uhusiano wa kindoa. Sasa hawa ni watu muhimu sana. Wewe unaweza ukaandika wosia wako ukaacha mtu uliohusiana naye kidamu. Ukimwacha well and good, ni kitu umependa, lakini tueleze sababu kwenye wosia pale. Eleza huyu namwacha kwa sababu mvuta bangi, huyu atatapaka mali, huyu namwacha kwa sababu wakati nauguzwa hakunijali. Eleza sababu na sisi tutaisikiliza. Lakini kama hukuandika sababu, wosia huo utapingwa na kile ulichotaka wewe hakitafuatwa, tutafuata sheria. Sasa kuandika wewe mwenyewe binafsi wosia unaweza, sheria inaruhusu, lakini ni riski pia.
Yaani unaweza ukaandika huo wosia alafu ukaja kupingwa baadaye. Kwa sababu wosia inahitaji ushahidi, kuna element nyingi za wosia. Kwa hiyo muone mwanasheria, wala usiogope gharama. Watu huwa wanaogopa kwamba mwanasheria ana gharama kubwa. Hapana. Yeye anaandika wosia na atakusaidia kuutunza. Kwa sababu ukiutunza wewe nyumbani na yenyewe inawezekana wakauona watoto, akauona usetaka uone, ikawa ni tatizo. Mwanasheria kwa taaluma yake na kwa kazi yake anayo uwezo wa kucustody wosia. Pia unaweza kucustody wosia hata mahakamani. Wanaweka pale wosia ili siku ukifariki wanaenda tu kuchukua.
Kwa hiyo bwana, habari ndio hiyo hapo eh.
Sio lazima mali tu. Wosia wakati mwingine inaweza ikawa yale matakwa yako baada ya wewe kwenda, lakini lazima yazingatie pia maandalizi ulioweka.
Okay. Ah.
Sio utatuagiza tu, oh, mimi nikifa mkanizike Marekani. Jamani wewe.
Na unajua bwana, tatizo la Watanzania wengi mimi nilivyowashtukia, Watanzania asilimia kubwa wanawosia nyingi sana za nikifa nizikwe wapi.
Hicho tu.
Yaani Watanzania yani hivi,
Yaani hiyo ndio fursa pekee ya kuchagua sehemu unayotaka.
wengine wameshajichimbia hadi makaburi. Bwana, mimi nikifa nizikiwe hapa. Alafu msipotimiza ule wosia, licha kwamba amekufa, mtapata tabu.
Marehemu akiwakasirikia ni balaa hiyo.
Na nyie marehemu mwe jamani, mwe mnatusamee jamani eh? Sio vyema yani. Sasa jamani, hem tupigie simu.
Siku nikifa, yani anza na sentence. Siku nikifa.
Ndio.
Umeona sasa?
Kwani hautakufa?
Yale yale.
Sasa kwani siku nikifa inakuwa ngumu sana?
Neno wosia andika.
Sasa unajua watu wanachanganya hii mambo ya wosia na ile kuasa. Mimi nakuasa yule nini nini, mbona yuko kwenye tuna hiyo yule mwanamke au yule mwanaume.
Hello.
Habari studio.
Uko poa?
Mkamani mkuu.
Bana, karibu. Wewe ushaandika wosia?
Usia kaka sijaandika na kama ninavyosema kwamba na mimi naogopa kidogo kama itakuwa na sheria. Ila tu swala la kizushi ni kwamba je, huyo mwanasheria ambaye nitakayempa ili anihifadhie wosia akifa naye itakuwaje?
Hilo kwa swala la kizushi.
La kizushi kama
Lakini
akifa naye na atakuwa ni binadamu itakuwaje?
wosia najua zinahifadhiwa Rita pia, si ndio?
Mahakamani kwa wanasheria.
Mahakamani, ziko mahakamani kwa wanasheria.
Hiyo ndio kitaratibu rasmi hiyo.
Yaani itakuwa kwenye kanzi data. Na akifa utabadilisha. Yaani mwenyewe atakamwandikia.
Tumtafute mwanasheria. Unajua?
Au pale unajua pale chini ya wosia pia unaweza ukaandika wosia mwingine. Endapo mwanasheria huyo atakufa. Nataka mwanasheria
Documents za kisheria ndo, yani umejibu vizuri kwamba hata wosia unahifadhiwa Rita.
Nahifadhiwa Rita.
Rita.
Bwana, unataka kuweka wosia juu ya wosia?
Hello.
Halo, Captain Charles.
Shwari.
Habari ya studio kaka.
Kama kawa. Wapi hiyo?
Maramba Tanga, fundi ving'amuzi Haji Muhammad nikipisha hapa, nimesikiza vizuri hapo studio.
Bwana wewe ushaandika wosia ukifa. Hata mimi nitakufa. Yaani sasa tunakuchuria.
Hapana, bado sijaandika, ila ina umuhimu kwa karne ya sasa hivi, ina umuhimu kutokana na ile sakata aliyosikia ya bibi hapo ambaye anazozana naye. Kwa kweli kuna umuhimu wa kuandika wosia.
Safi sana. Kwa hiyo hujaandika? Mtu.
Sijaandika, natarajia kuandika.
Andika bana, usinisahau.
Poa poa kaka, poa poa.
Haya. Watu bwana hawajaandika kweli.
Tatizo la dunia hili. Yaani kuna tafiti ambazo ziliwahi kutolewa duniani zinaeleza kuwa katika mataifa pia yaliyoendelea karibu nusu ya watu wenye umri unaotakiwa kuandika wosia, yani umri wa mtu mzima. Unajua tunatofautiana kati ya nchi na nchi. Tupokee kwanza simu.